Mheshimiwa Mbatia, tafadhali.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi ya kusimama kwenye bunge hili la kihistoria kuweza kuwasilisha au kuchambua maoni ya wachache kwenye kamati yetu namba 12 inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Kimiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa bahati nzuri ulipokuwa unafanya utambulisho hapa umetambulisha vijana wetu wanaosoma takwimu na hisabati wako kwenye gallery. Sasa nitaanza takwimu hizi ambazo zinaleta matatizo, serikali moja, serikali mbili au serikali tatu. Nitatoa kiutaalamu tu viashiria vitatu kwa nini takwimu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, viashiria vinavyopima takwimu vikuu duniani kote viko vitatu. Kwanza, kuna viashiria vinavyopima mtawanyiko, kwa Kiswahili wakati, au kwa Kiingereza nasema measure of central tendency. Kwa mfano wastani, ambao wastani utapata mean, median na mode, au asilimia, sehemu na uwiano. Mama Margaret Samuel Sitta, mwalimu wangu wa Tambaza, atakubaliana na mimi aliponifundisha masuala ya mean, median na mode. Kiashiria cha pili ni viashiria vinavyopima tofauti, measure of dispensation. Kwa mfano range, variance, standard deviation na skewness. Kiashiria cha tatu ni viashiria vinavyopima uhusiano, yani association, kama correlation na regression. Nimeanza na hii Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa sababu ukokotoaji wa takwimu kama ulivyowasilishwa na kamati ya jaji, kamati ya Mheshimiwa Rais ya mabadiliko ya katiba ya Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba yanapotoshwa kwa kiasi kikubwa sana na Watanzania, na ni watu wazima. Wengine wamesoma tu. Kuna mfano nilisoma kwenye gazeti la tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu, profesa mzima na anatoa takwimu ambazo sio sahihi. Nitasema kwa nini nasema hivyo. Kwa mfano, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ukokotoaji wa viashiria vya ambavyo ndio tunabishania hapa, mean, mode and median, unahitaji uhakikishe unagawanya namba ya juu, yani numerator, inayowakilisha idadi ya waliotoa jibu husika kwa namba ya chini denominator, inayowakilisha idadi ya watu wote waliotoa swali husika. Ni makosa kuweka namba ya chini kuwa ya watu wote waliojibu maswali husika na yasiyohusika. Hii ni sawa na kuchanganya matunda ya aina mbalimbali katika kutafuta mfano wa wastani wa tunda moja katika kapu lenye matunda ya kila design. Ninaanza, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa mfano wananchi waliotoa maoni yao kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba walikuwa 351,664. Waliozungumzia muungano kwa ujumla wake walikuwa 60,968. Waliozungumzia muundo sasa wa muungano walikuwa ni 47,820.
Waliotaka muundo wa serikali tatu walikuwa 17,783. Sasa ukitaka kujua ni wangapi waliozungumzia muundo wa serikali tatu, inabidi uchukue wale waliozungumzia serikali tatu, yani 17,783, ugawanye kwa wale waliozungumzia muundo ambao ni 47,820. Sio uchukue 17,000 waliozungumzia serikali tatu ugawanye kwa wale wote waliozungumzia muungano. Hii sio sahihi kabisa. Na takwimu hii, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nachelea kusema na inaumiza sana, niwe mkweli. Takwimu ambazo ni za upotoshaji ndizo alizopewa rais akahutubia bunge hili tukufu. Ninajua ninavyosema hivi, hata mimi mwenyewe ni mteule wa rais katika bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini rais alipotoshwa kwa takwimu alizopewa katika kuhutubia bunge hili tukufu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, huwezi ukachukua asilimia ya machungwa mabovu ulionunua sokoni kwa kutaka ukagawanya na vitu vyote, yaani machungwa, embe, karoti, bilinganya, pilipili hoho, vitunguu na samaki. Na ili nieleweke vizuri, kwa mfano nimesoma kitabu cha Temco. Ukiangalia wapiga kura wa mwaka 2010, ripoti ya Temco ya 2011 ukurasa wa 11 unasema wapiga kura wa Tanzania walikuwa 20,137,303, milioni 20. Waliopiga kura walikuwa 8,457,667, ambao ni asilimia 42 ya Watanzania wote. Ripoti ya Temco ukurasa 21. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipata kura 5,275,899, ambayo ni takriban asilimia 61, ambapo walichukua idadi ya kura alizozipata wakagawanya na wale waliopiga kura. Hawakuchukua idadi ya kura alizozipata wakapiga na idadi ya waliojiandikisha wote. Wangechukua idadi ya kura alizozipata wakagawanya kwa Tanzania ambao walikuwa wameandikishwa milioni 20,137,303, ni kwamba Jakaya Mrisho Kikwete leo hii tungesema ni rais mwenye asilimia 26 tu ya kura zote za Watanzania. Sasa hii inasikitisha sana, wasomi maprofesa wanasema wala sio sahihi, kwa makusudi kabisa wanasema uongo na wanalipotosha taifa la Tanzania. Sasa nimeanza na hii Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu singependa kusema mtu mzima labda amesema taarifa ambayo sio sahihi. Kwa mfano kwenye kamati yetu nilimwandikia hata Mheshimiwa Mwenyekiti, na mheshimu sana, kwa upande wa takwimu sahihi kabisa, kwa upande wa wenzetu wa Zanzibar waliokuwa kwenye kamati ni 17. Wakati wa kupiga kura 11 wakasema hapana, ndio walio wengi. 11 ukigawanya kwa 17 ni asilimia 64.71. Sasa wataalamu makatibu anasema tumechukua tunatafuta asilimia theluthi mbili, kwa hivyo ni 11.33 ambayo haijafikia pointi 5. Kwa hivyo tunai round off, tunaipeleka chini ili uweze ukapata theluthi mbili, ambayo kwenye hisabati yoyote, na niko tayari kuwa challenged, ukishasema asilimia 66.66 au nukta sita saba, lazima iwe asilimia 66 na zaidi, sio chini ya hapo. Kwa hivyo naomba niweke rekodi sahihi za Hansard. Kamati yetu namba 12 kwa upande wa Zanzibar, ibara ya kwanza hakuna theluthi mbili, ibara ya tatu hakuna theluthi mbili, ibara ya tisa hakuna theluthi mbili, ibara ya 62 hakuna theluthi mbili, ibara ya 68 hakuna theluthi mbili. Na kwa upande wa bara, ibara ya kwanza hakuna theluthi mbili, ibara ya nne hakuna theluthi mbili, ibara ya nane hakuna theluthi mbili, ibara ya tisa hakuna theluthi mbili, ibara ya 63 hakuna theluthi mbili, na ibara ya 65 hakuna theluthi mbili, na 67 na 68. Takwimu zilizotolewa hapa sio sahihi na naomba Hansard ni rekodi hivyo. Mheshimiwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa nini tunabishana mambo mengi sana hapa? Ukichukua katiba ya Jamhuri ya Muungano, hata walio wengi kwenye kamati yetu wamesema Tanganyika haipo, na umekuwa ni ubishani mkubwa sana kwenye bunge hili. Naomba ukisoma katiba ya mwaka 77 ibara ya 34, ibara ya 34 inasema kutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na mamlaka juu ya mambo yote ya muungano katika Jamhuri ya Muungano na pia juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara, Tanzania bara. Na ibara ya 64 ina fasiri ya kwanza inasema mamlaka yote ya kutunga sheria juu ya mambo mengine yote yahusuyo Tanzania bara, Tanzania bara yatakuwa mikononi mwa bunge. Ukisoma ibara ya 151 ufafanuzi, Tanzania bara inayotajwa kwenye ibara hizo ni nini? Nasema Tanzania bara maana yake ni eneo lote la Jamhuri ya Muungano ambalo lilikuwa eneo la Jamhuri ya Tanganyika. Kwa hivyo katiba hii inatambua uwepo uliokuwa Tanganyika ambayo ni Tanzania bara. Sasa hii ni katiba. Katiba ni uhai wa taifa, na ukitaka kuongozwa na uhai, taifa ambalo ni hai lazima liwe na katiba hai. Mzee Ngombale Mwiru yuko pale, alishiriki kwenye kikundi au timu ya watu 20 ya kuandika katiba hii. Tunakupongeza sana Mzee Ngombale Mwiru. Lakini aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali aliyesimamia mpaka katiba hii ikapatikana ya kudumu ya amani na utulivu sio mwingine isipokuwa Jaji Joseph Sinde Warioba, ndio zao lake. Hii ni katiba ya Jaji Joseph Sinde Warioba. Leo hii thamani tunayompa ni kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuandaa vijana wa kumsomea dua mbaya eti atakufa baada ya miaka 5. Kweli? Are you serious? Na TBC, televisheni ya taifa, inatangazia umma kwamba wanamwombea dua mbaya mzee Warioba. Aibu, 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 aibu kwa taifa la Tanzania. Inasikitisha kweli, inasikitisha, wala sio kupigiwa makofi, inasikitisha. Jaji Augustino Ramadhani amekuwa jaji mkuu Zanzibar, amekuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano, brigedia wa jeshi. Leo hii amekuwa kwenye tume ya uchaguzi, anazifahamu vizuri sheria za taifa hili. Vurugu zilivyotokea Kenya kwenye mahakama kule, amepelekwa kule kama mtaalamu wa Afrika Mashariki kuwasimamia wenzetu wa Kenya. Leo hii kanisa lake la Anglikana limempa heshima ya kuwa padri kwa uadilifu wake. Leo hii mnasema jaji huyu kazi aliyoifanya ni kazi ya kihuni. Salim Ahmed Salim anaheshimika duniani kote, mnasema kwamba amefanya kazi gani? Kweli? Sasa Profesa Palamagamba John Kabudi, mkuu wa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alivyokuwa anatimiza miaka 50, akasimamia kwa heshima ili rais huyu huyu ambaye Jakaya Kikwete akapata digrii ya heshima ya sheria, leo hii mnasema anachakachua takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nimeanza uchambuzi huu? Nimeanza na uchambuzi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nazungumzia swala la serikali tatu. Kwa nini nazungumzia swala la serikali tatu? Hii hapa ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ni katiba ya Zanzibar. Mimi niwe mkweli kabisa kwenye utaratibu huu wa kuandika katiba, mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ninayaheshimu na nawapongeza Wazanzibari kwa hatua nzuri walioifikia. Nawapongeza sana. Ni matashi yao, ni matakwa yao. Tunakumbuka Zanzibar kulikuwa kunatokea fujo sana, lakini tarehe 31 mwezi wa 7 wakapiga kura ya maoni, asilimia 66 wakasema kwamba wanataka muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Tunawapongeza. Lakini katiba hii ya Zanzibar hii, mabadiliko yaliyofanyika dhidi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, hii Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano. Hii hapa ni mtoto, huyu hapa ndio mama. Lakini kwa kiasi kikubwa katiba hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano, huyu ni mwenzake. Sasa huyu ameshafanya mabadiliko, tunajiuliza. Kwa mfano kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 105 inatambua uwepo wa waziri kiongozi Zanzibar. Je, humu kwenye bunge kuna waziri kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar? Sasa ili kuondoka na utata huu, kwa nini sasa walio wengi wanashindwa kujenga hoja hapa? Ni kwamba mmekuja hapa mkiwa tayari mmeshavunja katiba, nyie hamna mikono misafi. Ili uweze ukasimamia mabadiliko lazima uwe mtu msafi, lazima uje na mikono misafi hapa. Je, mtaondoa, mnaozungumzia serikali mbili na mnasema mtawaongezea Wazanzibari yale yote wanayoyapenda, sawa. Turudi kwenye randama waliozungumzia randama hii hapa, na leo ni Ijumaa, wengi wametoka msikitini, wengi wametoka msikitini. Mnaaswa na hapa kuna nusu nusu Waislamu na Wakristo. Mnaaswa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote yule mwenye kutaka maarifa na asome, mwenye kutaka ahera na asome, mwenye kutaka dunia na asome, na mwenye kutaka vyote na asome. Sasa ili uweze ukaielewa Tume ya Mabadiliko ya Katiba lazima usome randama, lazima usome utafiti zilizoko hapa, lazima usome takwimu, lazima usome ripoti, lazima usome rasimu na lazima usome randama. Sasa mnasoma kitu kimoja, unakuja hapa umepwaya, ndio maana mnakosa takwimu za kuzungumza. Na narejea hii ninayoisema, ili uweze ukajenga kesi yako lazima usome. Ilitolewa na Mahakama Kuu ya Rufani Tanzania. Mahakama Kuu ya Rufani ya Tanzania ilitoa takwimu, ilitoa kwenye rufaa yake kwa wale wanasheria, na kwenye rufaa hiyo inasemaje? Shauri iliyokuwa Mahakama Kuu kwa kuzingatia namna gani ya kuweza kufanya maamuzi haya, tunazungumzia serikali tatu na takwimu hizi, inasema, na naomba ni kwenye rasimu hii, ukitaka kuielewa mambo yote ya pamoja lazima usome zile ibara za 61, 63, 64, 65, 66, 67, 70, 71, 72, 110, 111, 117, 119, 156 na 235. Ndio utaelewa kwa nini shirikisho maana yake nini. Ieleweke kuwa lazima usome kwa pamoja. Ieleweke kuwa mahakama ya rufaa ilisemaje? Ilisema kwenye kesi ya Jaji Warioba dhidi ya Stephen Wasira, Masato Wasira, ilisema ieleweke pia kuwa kinga ya kanuni na tafsiri ya vifungu vya sheria wa siku hizi ni ule unaoangalia madhumuni lengwa, yaani kwa Kiingereza purposive approach to statutory interpretation. Hii inaeleza vizuri, na hii ni kesi ya ukisoma ripoti Tanzania Law Report ukurasa wa 272, wakati kesi imepelekwa mahakamani ya rushwa dhidi ya Stephen Masato Wasira aliyopelekwa Aruba, neno rushwa alikuonekana. Jaji Lugangira akaagizwa aiandikie tume, akashindwa. Mahakama ya rufani ikaagiza, ili uweze ukasoma taarifa yote lazima usome sheria zote kwa ujumla wake. Sasa wengi mnaosema, mnaopiga kelele tu wa kweli tu, nikirejea kitabu hiki hapa kinachoitwa Tanzania Eighth Constitutional Amendment and its Implication on Constitutionalism, Democracy and the Union Question. Na huyu sio mwingine, sijui kwa nini hamumtumii, Dr. Harrison Mwakyembe, kaka yangu, mwalimu wangu. Dr. Harrison Mwakyembe anasemaje? Ukurasa 130 na 195 wa kitabu chake, na ambaye ni mtaalamu mzuri tu. Harrison Mwakyembe anasemaje? Naomba ni mnukuu hapa. Anasema, a federal structure of three governments as recommended by the Nyalali Commission and supported by opposition parties and groups appears to be the only logical option In the Tanzania for the situation. Narudia, anasema a federal structure. Dr. Harrison Mwakyembe, kaka yangu Baba George, a federal structure of three governments as recommended by the Nyalali Commission and supported by opposition parties and groups appears to be the only logical option in Tanzania situation. Four, it can provide the meaning and the missing link in the present setup of a clear division. Dr. Mwakyembe anasema hivyo, of a clear division of competence between the constituent states and between the center and the state. Sio mimi, anasema the only federation, anazungumzia shirikisho. Dr. Harrison Mwakyembe kwenye kitabu chake hiki hapa. Sasa mtumieni aweze kueleza nini tofauti ya shirikisho na nini maana ya tofauti ya muungano, kwa sababu kuna watu wanaona labda ukizungumzia muungano basi ndio ukizungumzia shirikisho ndio unaua muungano. Hamna kitu cha namna hiyo. Hii inatakiwa tu ule utashi. Utashi. Je, kuna utashi? Tujiulize. Je, kuna utashi? Tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka huu, siku ya Jumapili, wakati wa sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndio amri jeshi mkuu anatangulia uwanjani, alafu Rais wa Zanzibar anakuja, eti Rais wa Jamhuri ya Muungano anasimama kumkaribisha Rais wa Zanzibar kwenye jukwaa. Hii wapi mambo haya? Unaona wapi? Yaani tu kweli tu. Alafu Rais wa Zanzibar anapigiwa mizinga 21, alafu jeshi linakula utii, kiapo cha utii kwa Rais wa Zanzibar, na Rais wa Jamhuri ya Muungano amekaa pale kimya, ambaye ndio mwenye jeshi. Watu leo kuona mambo haya? Yaani hata wakati wa kuondoka uwanjani, Rais wa Zanzibar anaondoka na mapikipiki yake na motokedi, Rais wa Jamhuri ya Muungano anasimama na muangalia amekauka hivi. Hakuna hakuna kitu hakuna. Hakuna. Tu kweli tu. Tu kweli. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa hakuna utashi wa kisiasa kati ya serikali mbili zilizopo sasa, na uwezi ukaendelea kuwepo, hauwezi, kwa sababu wale waasisi walikuwa na utashi, wakina Mzee Ngombale Mwiru mlikuwa na utashi, leo hii hawana tena utashi wa muungano huu na hamwezi mkaaminika. Na leo hii kuna mgogoro mkubwa, kuna mgogoro mkubwa, tukubali, kuna mgogoro mkubwa wa kikatiba. Na tutaondokanaje namna gani kwenye mgogoro mkubwa wa kikatiba? Hata sisi tuliomo humu ndani tusipokubali kuridhiana, ni kwamba Tanzania mpya tunayoitafuta haiwezi ikapatikana. Na wanaotakiwa kuongoza ukomavu ni wale walioko madarakani kuliko wale ambao hawako madarakani. Lakini mkiendelea kung'ang'ana, tunasema hili langu, hili langu, hili langu, hili langu, hatuwezi tukafika. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, yako mambo mengi ambapo ukiangalia kwa kiasi kikubwa hapa tunajaribu kujisifu, hili linazungumzia hili, yule anazungumzia lile, hatuwezi tukafika. Kazi ambayo kubwa iliyofanywa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na ukiangalia takwimu halisi zilizotolewa, tu kwa kweli tu, na tumezungumzia, Makamu Mwenyekiti alivyokuwa anasoma ripoti hapa kuisoma yote. Angalia historia ya taifa hili, tumeandika kwenye ripoti yetu, haikufafanuliwa, haikusomwa. Wakati wa Mwalimu Nyerere kwenye mgogoro huu wa serikali mbili au tatu au moja, Mzee Jumbe aliandika kwamba ni muundo wa serikali tatu mwaka 84, 83, 84. Nyerere na Jumbe. Wakati wa Mwinyi, Mwinyi na Nyalali. Wakati wa Mkapa, Mkapa na Kisanga. Leo hii Jakaya Kikwete na Warioba. Yanarudia yale yale. Kwa yale yale. Yale yale.
Yaani hawa ni majaji waliobobea wenye akili timamu, wanafanya utafiti. No research, no data, no right to speak. Unazungumza na takwimu, na hapa tupigi bla bla, tunazungumza na takwimu. Jaji mkuu wa Tanzania Nyalali alisema nini? Jaji mkuu wa mahakama ya rufani alisema nini? Jaji Robert Kisanga. Jaji Joseph Sinde Warioba anayeheshimika kwenye mataifa na leo hii anasema nini? Sasa na haya ni mawazo ya Watanzania, na mamlaka zote mtakubaliana na mimi zinatoka kwa wananchi wenyewe, na wananchi wakishakubali, Walatini wanasema vox populi vox dei, kauli ya umma ni kauli ya Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua lake jambo lio linakuwa, huwezi ukazuia nguvu ya umma eti umesema hapana. Umma wa Tanzania unataka muundo huu, na wanaona muundo huu ndio muundo ulio rahisi kwao. Wazanzibari wabaki kama Wazanzibari na muundo wao, Watanganyika wabaki kama Watanganyika na muundo wao. Sasa na ifikie mahali sasa, tukubaliane kwamba taifa hili ni letu sote. Takwimu ziko hapo, rejea ziko hapo. Ni watu wa heshima ambao wamekabidhiwa taifa hili, wakaambiwa, wakaaminika, na ni marais waliochaguliwa wakaaminika. Hata tunataka miujiza gani? Hau mpaka malaika Gabriel tena ashuke alafu Mwenyezi Mungu aseme kun fayakun ndio muweze mkasikia? Tunataka takwimu gani? Where? How? Yani sioni kweli. Yani kama una akili timamu ulioni. Wewe na akili timamu na takwimu zote hizi, tunafanya ushabiki kwa maisha ya Tanzania. Hatuwezi tukafanya ushabiki, na hizi ni takwimu. Sihitaji propaganda. Tusifanye propaganda kwa uhai wa taifa la Watanzania. Tuwe wa kweli na tuwe wa kweli watupu, na Mwenyezi Mungu atabariki. Tusifanye propaganda kwa katiba. Tuende tukafanye propaganda ya vyama vya siasa huko nje ya jengo hili, sio hapa ndani. Kila mmoja wetu hapa amebeba roho za Tanzania zaidi ya 70,423. Tutende haki kwa Watanzania. Takwimu zipo. Ushauri wangu tu, natoa ushauri wa bure kabisa, ili tutoke hapa, inakubali tuwe na utulivu wa ndani. Ili tutoke hapa, inakubali tuwe wa kweli. Ili tutoke hapa, inabidi tuachane na fitina, tuachane na majungu. Ili tutoke hapa, lazima tuwe wa kweli, na ukweli mtupu Mwenyezi Mungu ataubariki. Ninawashauri sasa turejee kusoma. Ukisoma kwa Wakristo Biblia Takatifu, Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Na ukirejea Mithali 4:13 inasema maarifa haya, Mithali 4:13, mshike sana elimu, usimwache aende zake, mkamate, maana yeye ndiyo uzima wako na uzima wa taifa la Tanzania. Tukubali kurejea kwenye rejea ya vitabu vyote hivi hapa vya tume ya mabadiliko ya katiba. Ziko takwimu za kutosha. Turejee kwenye rejea mbalimbali zilizosha kufanyika. Mnakumbuka kesi ya kina Machano Hamisi na wenzake? Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28 fasili ya 4 inasema uhaini unafanywa dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii ili tuweze tukatoka hapa, Wazanzibari, Watanganyika ni ndugu. Sasa muungano wetu kisheria hapa ulipofikishwa haupo kisheria. Sasa tuhalalishe kisheria ili tuwe na muungano wa taifa la Tanzania wa miaka 50 ijayo. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante, asante Mheshimiwa Mbatia.
Waheshimiwa wajumbe, hoja imeungwa mkono. Naomba nimwite Mheshimiwa Vincent Nyerere kwa maoni ya walio wachache.
Mwongozo wa mwenyekiti. Lazima tumpige. Sitaki hela, siongwi hela. Nahongwa haki.
Tunaomba mumpe microphone Mheshimiwa Nyerere.
Hamna, nilikuwa natania mama.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kutoa ufafanuzi wa maoni ya walio wachache ndani ya Bunge, lakini nawawakilisha wengi walioko nje ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mungu, nikushukuru wewe mwenyewe, lakini pia nimshukuru mzee wangu comrade, mzee wangu Kingunge Ngombale Mwiru. Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi na uteuzi wake, anawawakilisha watu wa kundi la tiba mbadala wakamwacha Babu wa Loliondo, lakini sasa sina wasiwasi kwa sababu amekuwa shamba darasa kwenye kamati yetu. Na ninasema hivyo kwa sababu ni mwanasiasa ambaye amekuwa na Mwalimu Nyerere kwa muda mrefu, ameona machapisho na sahihi zake mahali pengi sana, lakini juzi walivyotuletea ile hati hata yeye akawa na wasiwasi na sahihi ile. Kwa hiyo namshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya kwanza tatu ya rasimu ya katiba inasema hati ya makubaliano ya muungano iliyorejewa katika ibara ndogo ya kwanza ndiyo msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba hii kwa kadri itakavyorekebishwa itakuwa ni mwendelezo wa makubaliano hayo. Mgongano uliokuwepo ulisababisha sisi tuiombe hati hiyo, lakini kile ambacho mnadhani ni hati mlichotuletea tulikuwa na mashaka nacho, na wengi wamekiri sahihi ziligushiwa, kwa maana zilichezewa. Wasiwasi wa sisi na wananchi, kama mmeweza kuchezea na kugushi sahihi, mnashindwa nini kugushi maudhui katika hati? Kwa sababu msingi wa majadiliano ni uwepo wa hati. Mnashindwa nini kuileta ili kumaliza ubishi huu? Na kama mmeipoteza, mna sababu gani ya kuwa madarakani wakati mmepoteza dokumenti muhimu ya serikali? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika sana tunaendelea kujadili wakati msingi wa majadiliano na uundwaji wa katiba hamtaki kuuleta, na hatujui ni kwa nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe aliyepita amesema amesoma vitabu vingi sana, na amesema amesoma mabuku ya Mbatia, hakuona taasisi ambazo zilitoa maoni yao moja kwa moja kwa kudai serikali tatu. Kwa sababu alisoma na hakujua alichokuwa anakisoma, naomba nimtajie taasisi hizo. Kwanza aende akaangalie Bango Kitita ukurasa wa 154 unaeleza taasisi zilizopendekeza mfumo wa serikali tatu moja kwa moja ni kama zifuatazo: vyama vya siasa kwa mfano Chadema, CUF, NCCR Mageuzi, asasi za kiraia kwa mfano Legal and Human Rights Center, jumuiya za kidini Baraza la Maaskofu Tanzania BAKWATA, Pentecost Council of Tanzania, Shura ya Maimamu, Baraza la Maimamu Zanzibar, jumuiya ya wanasheria kama Zanzibar Law Society na Tanganyika Law Society, Law Academics, jumuiya za wasomi, jumuiya za wafanyakazi kama vile Zanzibar Trade Union ZATU na Trade Union Confederation of Tanzania TUCTA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika watu ambao wamefaidi moja kwa moja na uwepo wa muungano ni pamoja na mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma shule ya msingi Darajani mwishoni mwa miaka ya 80, na faida niliyoipata ni pamoja na kujua Kiarabu vizuri, anna alif kulla arabi mafi shwei ya kul. Kwa hiyo kungekuwa kuna msimamo wa kuvunja muungano, mimi nisingeunga serikali tatu.
Ninao ndugu zangu wanaishi Michenzani namba 8 ngazi ya pili, na nimekuwa nikihudhuria mara moja moja ibada katika msikiti Nambari. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna watu ambao wanataka muungano uwepo ni mimi. Na Jaji Warioba alisema shirikisho la serikali tatu ndio litakaloweza kudumisha muungano. Wale wanaotaka serikali mbili, alisema ni kwamba lazima kwanza kwa mfumo wa serikali mbili wanaopendekeza wakafute ibara inayosema Zanzibar sio nchi. Ni kitu ambacho hata wewe mwenyekiti huwezi. Labda kama unaweza utujibu hapa hapa. Kwa kuwa haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nadhani kwa wale wanaopenda muungano usiokuwa na mashaka, usiokuwa na mgongano wa kikatiba, twende kama alivyopendekeza Jaji Joseph Warioba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maoni ya wajumbe walio wachache kuwa hofu ya kuwa serikali tatu itapeleka muungano kuvunjika na hata kusababisha mpasuko Zanzibar ni potofu, kwani umoja uliopo kati ya Pemba, Zanzibar na Unguja, baina ya Zanzibar na Tanganyika ni wa kihistoria na umekuwepo kabla ya muungano mwaka 64. Hivyo umoja huu uko imara, hivyo ushirikiano na undugu hautavunjika na muungano utaendelea kuwepo, na hata kama baada ya kuwepo muungano wa shirikisho wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye serikali tatu. Aidha, muundo wa serikali mbili ndio umeongeza hisia za utaifa, na kama wanavyojirisha katika mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010 ya madai ya serikali ya Tanganyika kutoka na madai ya serikali ya Tanganyika kutoka kikundi cha wabunge waliojulikana kama G55 iliyotokana na hisia za wananchi wa Tanzania bara mwaka 93 94. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, wajumbe walio wachache walitahadharisha kuwa ingekuwa vyema kama kura ya maoni ya wananchi kuhusu muungano ingefanywa kabla ya bunge maalum la katiba kuanza. Wajumbe walio wachache walizingatia kwamba pendekezo hilo la kufanya kura ya maoni lililoletwa 2011 na kukataliwa na chama tawala katika bunge la Jamhuri ya Muungano kwa maelezo kuwa tume ya mabadiliko ya katiba iachiwe kukusanya maoni na maoni ya tume yaheshimiwe. Aidha, kuna nafasi ya wananchi kupiga kura ya maoni kukubali au kukataa pendekezo la katiba mpya. Hivyo ni vyema rasimu ya katiba iliyotayarishwa na tume iheshimike kwa kuboresha bila kubadili misingi muhimu na hatimaye iende kwa wananchi kupiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mnaamini maoni ya Watanzania walio wengi ni serikali mbili, mnaogopa nini kuendelea kujadili rasimu hii yenye mapendekezo ya serikali tatu alafu wananchi wataikataa? Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwepo kauli za kwamba Jaji Warioba hakufuata adidu za rejea wala makubaliano ambayo mlikuwa mmempa ya serikali tatu, lakini hamsemi kama mlimpa ya serikali mbili. Alichokifanya Jaji Warioba, aliepuka kuvunja katiba ibara ya 8(1) na nukuu inasema, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kitendo cha kutaka Jaji Warioba apate maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ni kuvunja katiba ambayo nyinyi mmeapa kutoivunja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusikitika zaidi pale mnapotumia nukuu za Mwalimu Nyerere kutaka kubaki madarakani, zile nyingine hamtaki kuzitumia. Hata wakati wa kutunga kanuni hamkutaka kumwekea kinga mpaka aliposimama Leticia kuweka kinga, lakini napofika mnataka kubaki madarakani kwa ujanja ujanja, ndio mnaanza kutaka nukuu za Mwalimu Nyerere. Na kama mlikuwa mnadhani mko tayari kumwenzi Mwalimu Nyerere kuanzia mwanzo, mngefuata yote aliyoyasema. Nani ajui kwamba kuna baadhi ya watu Mwalimu aliwakataa hata kugombea urais, ndio mnakimbia nao kwenye vyama vyenu? Kwa nini mnamwenzi katika maeneo mengine, mengine mnayakataa? Nyi watu wa aina gani? Nyi vipi? Ukisoma kitabu cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania ukurasa wa 28, na yawezekana msione ukurasa wa 28 kwa sababu vitabu hivi naongelea kile original ambacho mlimnyima kukichapisha kaenda kukichapisha nje hapa. Ukurasa wa 28 ambacho original yake inapatikana Butiama, anasema hivi: Halmashauri kuu na nukuu, Halmashauri kuu ya Taifa iliketi Unguja Ikabadili Azimio la Arusha bila kwanza kufuata maoni ya wananchi, na walikuwa na haki ya kufanya hivyo, maana sera ni yao. Ubaya wao ni kwamba jambo lenyewe walifanya kwa hila na janja janja, na mpaka sasa wanaendelea kuwadanganya wananchi kwamba sera ya CCM bado ni ujamaa na kujitegemea. Ndio maana hata kilichofanyika hapa kilikuwa ni janja janja tu. Unahesabu kurasa kama unahesabu fedha, ukurasa wa kwanza, wa pili, wa tatu, ingie kwenye answer. Mmeshindwa kuyasoma maoni hapa, kwa sababu hata yeye alijua anayewaachia chama ni watu wa janja janja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa suala la muungano, ukisoma Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania ukurasa wa 29, mwalimu anasema hivi: muundo wa muungano, pamoja na kwamba hatutaki uwe ukitibuliwa tibuliwa mara kwa mara, ni suala la sera, si amri ya Mungu. Vyama vya siasa mbalimbali vinaweza vikawa na maoni mbalimbali kuhusu muundo unaofaa kwa katiba ya nchi yetu. Muundo utakaokubaliwa na wananchi walio wengi ndio utakaokuwa sehemu ya katiba ya nchi. Hayo hamsemi, mnafuata yenu ya ujanja ujanja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere alikuwa mtu ambaye anakiri makosa na anarekebisha. Hakuwa na mawazo mgando kama mlivyo wengine hapa. Na nasema hivi kwa ushahidi, wakati analiaga bunge tarehe 29 Julai 85, kabla ya kustaafu alisema hivi: hatukuipata katiba yetu ya sasa au utaratibu wetu wa utawala kwa mara moja, wala tusemi kwamba taratibu zetu za sasa hazitabadilika. Tumebadili katiba ya serikali mara nyingi, ama kutokana na mahitaji mapya au pale kasoro zilipoonekana, na hivyo ndivyo itakavyokuwa upande wa muundo wa utawala kwa kazi za maendeleo. Wakati mwingine tumefanya makosa ambayo imebidi tuyabadilishe. Hii alisema kwa sababu mwaka 72 walifuta serikali za mitaa, akagundua ni kosa, akaamua kurekebisha. Mwaka 82 wakarudisha serikali za mitaa. Nina uhakika angekuwepo leo, kwa matakwa ya wananchi ya sasa na kwa sababu hakuwa na mawazo mgando, angerudisha serikali ya Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, huo ndio ufafanuzi wa kamati namba 8. Mungu awabariki wote walionisikiliza, na naomba tu msimtumie sana Mwalimu Nyerere katika ujanja wa kubaki madarakani. Ongeeni yote alikuwa ameyasema. Asante.
Asante.
Maneno haya aseme Makongoro, sio wewe.
Waheshimiwa wajumbe,
Maneno aseme Makongoro, sio wewe.
waheshimiwa, naomba utulivu waheshimiwa.
Taarifa mwenyekiti, tafadhali.
Waheshimiwa, naomba utulivu.
Mwenyekiti, taarifa tafadhali.
Naomba utulivu, naomba utulivu.
Mwenyekiti, kushoto kwako taarifa tafadhali.
Sioni kushoto kwangu.
Mwenyekiti, kushoto kwako taarifa tafadhali.
Waheshimiwa, baada ya kusikiliza kwa Mheshimiwa Nyerere, nadhani tumemaliza kusikiliza ufafanuzi wa kamati namba 8. Sasa narudisha kwa katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati namba 8, naomba nitoe taarifa tafadhali.
Mheshimiwa, hatujaanza michango, naomba ukae kitako. Hatujaanza michango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli zote zilizopangwa kwa ajili ya kazi za leo zimemalizika. Kwa hivyo inafuata dua ya kushukuru kwa mujibu wa kanuni ya 6 ya 14(6).
Waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa muda wa kumaliza bunge haujamalizika, lakini shughuli zimemalizika, kwa kufuata kanuni ya 14(6) Tunaweza kuahirisha shughuli za Bunge. Na kwa maana hiyo, naomba tusome dua ya kushukuru.
Reverend Msigwa, unayewakilisha wajumbe wachache katika kamati namba 3, una dakika 15 za kusoma yale ya wachache. Baada ya hapo una nusu saa ya ufafanuzi kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa miongoni mwa Watanzania wachache ambao tunatakiwa tulihamishe taifa letu kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Na nianze kwa kusoma maoni ya wachache, na kama ulivyosema nitafuata maagizo yako nitoe ufafanuzi. Maoni ya wale wachache sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe tuliokuwa wachache tulitoa maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza sehemu ya kwanza ya rasimu ya katiba inayohusu jina, mipaka, alama na lugha na tunu za taifa. Ibara ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini irekebishe katika ibara ndogo ya kwanza na kuongeza ibara ndogo ya nne kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya kwanza moja ndogo ina shirikisho la Jamhuri za Tanzania ni shirikisho ambalo limetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Sababu ambazo tulizitoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za kufanya mapendekezo ni kwamba muungano wa Tanzania umetokana na jamhuri mbili kuungana kwa hiari. Jina la awali lililotajwa katika mkataba wa muungano lilikuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jina hili la baadaye mwezi wa Oktoba mwaka 1964 lilibadilishwa na kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia mifano ya nchi nyingine zilizoungana, jina la muungano kuweka bayana kwamba ziliungana ni nchi zaidi ya moja au ni jamhuri zaidi ya moja. Kwa mfano, muungano wa Marekani, United States of America, muungano wa Socialist za Kisovieti, Union Soviet of Socialist Republic. Na hivyo ili kuondoa dhana kwamba muungano wa jamhuri zetu mbili umeunda nchi moja na kuzifuta nchi zote mbili, katiba mpya inapaswa kuweka jina linalotambua msingi huo na historia hiyo. Ndio maana jina jipya linapendekezwa liitwe shirikisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nyingine ya kupendekeza marekebisho hayo ni kwamba uchambuzi wa kisiasa, kitaalamu na hata na hati yenyewe ya makubaliano ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar kimsingi uliwekwa matakwa ya kuanzisha kwa muungano wa shirikisho. Profesa Issa Shivji katika kitabu chake cha Tanzania The Legal Foundations of the Union cha mwaka 1990 alisisitiza kwamba makubaliano ya muungano yalitengeneza misingi ya kuwa na katiba ya shirikisho, kwani yalikuwa na sifa zote kuu zinazohitajika kwa nchi kuwa na muundo wa shirikisho. Shivji anasema msingi wa shirikisho ndio wenye nguvu na makubaliano ya muungano yanaweza kutafsiriwa kwa usahihi kama katiba ya shirikisho. Anaendelea zaidi kwa kusema, kwa vyovyote vile ni wazi kwamba makubaliano ya muungano sio katiba ya muungano, unitary constitution. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo huu wa Profesa Shivji ndio umekuwa msimamo wa wanataaluma wengi kwa miaka mingi. Miongoni mwao ni pamoja na Esoton wa Maltz katika kitabu chake cha Tanzania Treaty Practice cha mwaka 1973. Hata mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa wakati ambapo makubaliano ya muungano yanasainiwa anadai katika mada yake ya Consolidation of the Union, the Basic of Reappraisal, kwa kuwa makubaliano ya muungano hayakutengeneza dola ya muungano, unitary state, bali yalitengeneza shirikisho la kweli. Wanataaluma wengi walisisitiza msimamo huo, ni pamoja na Profesa Sylvester katika mada yake ya mwaka 1984 The Constitution of the United Republic of Tanzania mwaka 1977, Some Salient Features, Some Riddles, na Profesa Palamagamba Kabudi katika International Law Examination of the Union Tanganyika na Zanzibar, a Federal or Unitary State ya mwaka 1989. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata rais wa pili wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe katika kitabu chake cha Partnership anathibitisha kwamba ibara za mkataba wa muungano ziliwekwa bayana mfumo ambao serikali kuu Na serikali shirikishi, muungano kuwa na nguvu zinazoendana, yaani mfumo wa shirikisho ambao kuna mgawanyiko wa mahakama, baraza la kutunga sheria na rais, baina ya serikali kuu na serikali mbalimbali au zaidi ya kila serikali ikiwa na nguvu kamili ndani ya mamlaka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, la muhimu zaidi ni kwamba kuwa na muungano wa mfumo wa shirikisho kutaondoa utata uliodumu katika kipindi chote cha maisha ya muungano tangu ulipoasisiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna migogoro mingi ambayo nitajaribu kufafanua ambayo imeleta utata pale nitakapotoa ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, la muhimu zaidi ni kwamba kuwa na muungano wa mfumo wa shirikisho kunaondoa utata uliodumu katika kipindi chote cha maisha ya muungano tangu uliposainiwa mnamo mwaka 1964. Utata huu katika vipindi tofauti ulipelekea muungano wetu kuingia katika majaribu ya kuyumbisha kwa kiasi kikubwa. Mfano ulio wazi ulidhihirisha utata uliopo katika muundo wa sasa wa serikali mbili na kwa jinsi gani ulipelekea kutokea kwa mgogoro wa kisiasa baina ya pande zote mbili za muungano. Tukio la mwaka 1984 lililopelekea makamu mwenyekiti wa CCM, makamu wa rais na rais wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi na wasaidizi wake wa karibu toka Zanzibar kuvuliwa nyadhifa zote za uongozi na Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma baada ya kilichoitwa kuchafuka kwa hali ya hewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuelezea utata uliopo katika muundo wa muungano, Mwalimu Nyerere katika mkutano maalum wa halmashauri kuu ya CCM uliofanyika Dodoma kati ya tarehe 24 mpaka tarehe 30 Januari mwaka 1984 alitamka kuwa muungano wa Tanzania ukiuangalia kwa jicho la Zanzibar ni wa shirikisho, lakini ukiuangalia kutoka upande wa Tanzania bara ni serikali moja. Mwalimu alikuwa akimjibu Sheikh Aboud Jumbe aliyesema kwamba muungano wa Tanzania umeunda shirikisho federal na sio serikali moja, unitary state. Kwa sababu hiyo, pendekezo hili la kuwa na muungano wa shirikisho litaondoa utata wa aina na muundo wa muungano ambao umesababishwa kuvunjwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano na serikali zote mbili mara kadha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sababu za uchambuzi uliotajwa, ni dhahiri lengo la matakwa ya makubaliano ya muungano lilikuwa ni kuanzisha shirikisho. Lakini vile vile viongozi wetu waasisi akiwemo Mwalimu Nyerere na Sheikh Aboud Jumbe walidhihirisha wazi muonekano wenye sura ya shirikisho ndani ya muungano wetu wa sasa. Hivyo basi, ili kuendana na matakwa ya makubaliano ya muundo, inapendekezwa ibara ya kwanza kifungu kidogo cha kwanza isomeke: Shirikisho la Jamhuri la Tanzania ni shirikisho ambalo limetokana na muundo wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ibara ndogo ya nne. Ibara ndogo ya ile itasomeka: nchi nyingine yoyote ya Afrika itaweza kujiunga na shirikisho ili mradi tu itakubaliana na masharti ya katiba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshtushwa sana na taarifa ya daktari ambaye ametoa mifano ya nchi za Senegal kwamba ilikuwa ni shirikisho wakati uliokuwa ni muungano wa mkataba. Hawa ndio madaktari wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya kufanya mapendekezo ya kwamba mkataba wa muungano umewekwa wazi katika utangulizi wake kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni hatua ya mwanzo tu kuelekea umoja wa Afrika, where the government of the Republic of Tanganyika and of the people of Republic of Zanzibar, being mindful of the long occasion of the peoples of these lands and of their ties of knightship of unity, and being desirous of furthering on the occasion and strengthening of ties and of furthering of the unity of Africa, African people have met and considered the union of the Republic of Tanzania with the peoples of Republic of Zanzibar. Mimi nasoma hii hapa. Wewe kitu mimi nasoma haya.
Nadhani anasoma nukuu au?
No, mimi nasoma iko humu. Sia. Sio uone.
Mheshimiwa Reverend, rejea basi katika rejea katika kusoma.
Nasoma hii hapa. Ha? Mheshimiwa Mwenyekiti, nasoma ukurasa wa 26. Ni ukurasa wa 26.
Anadai anasoma ukurasa wa 26.
Hivyo ni muhimu basi msingi huu ukazingatiwa katika katiba.
Sio?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nasoma ukurasa wa 26.
Muda unakwenda,
Hivyo ni muhimu basi msingi ukazingatiwa katika katiba mpya kwa kuweka ibara ndogo ya kwanza 4 ndogo inayotoa fursa kwa nchi nyingine za Afrika kuwa na uwezo wa kujiunga na shirikisho ili mradi tu ifuate na kukubali masharti ya katiba. Ibara ya pili, eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hiyo maoni ya walio wachache wanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini iongezwe ibara ndogo ya pili na kusomeka kama ifuatavyo. Ibara ya pili, ibara ndogo, isipokuwa kwamba mipaka hiyo ni kama ilivyoainishwa na katiba za nchi washiriki kabla ya siku za Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo haya ni kwamba itamkwe wazi eneo la shirikisho la Muungano wa Jamhuri za Tanzania ni eneo la Tanganyika ikijumuisha na sehemu yake ya bahari na eneo lote la Zanzibar ikijumuisha na maeneo yake ya bahari. Mbali na kutaja eneo la shirikisho, katiba mpya ni lazima itamke bayana na kuwa wazi kabisa na kutambua na kuheshimu mipaka ya nchi washirika Zanzibar na Tanganyika kama ilivyokuwa kabla ya siku ya Muungano tarehe 26 Aprili 1964. Hii ni muhimu.
bado dakika 5.
Hii ni muhimu mamlaka ya nchi washirika katika kusimamia mambo yasiyo ya muungano katika maeneo yao. Baada ya hapo, katiba ya Zanzibar na katiba ya Tanganyika itakayotungwa baada ya kupata katiba mpya ya muungano, kila mmoja aweke wazi mipaka yake. Jambo zuri ni kwamba wakati zinaungana, Zanzibar na Tanganyika zilikuwa tayari ni nchi zenye mamlaka kamili zikiwa na wanachama wa Umoja wa Mataifa, na hivyo kila moja ilikuwa na mipaka yake inayoeleweka. Katiba na sheria za nchi mbili hizi ziliweka bayana mipaka hiyo, na mipaka hiyo inatambuliwa rasmi chini ya sheria za kimataifa. Sehemu ya pili, mamlaka ya wananchi, utii na uhifadhi wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wachache walikuwa na maoni yafuatayo kuhusu sura ya kwanza sehemu ya pili ya rasimu ya katiba inayohusu mamlaka ya wananchi, utii na hifadhi ya katiba. Ibara ya 8, ukuu na utii wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii maoni ya walio wachache yanapendekeza ibaki kama ilivyo, lakini yaongezwe maneno katika ibara ndogo namba 1 na ibara ndogo ya 4 kama ifuatavyo. Ibara ndogo 1 yaongezwe maneno kwa kadiri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano, na kwa hiyo itasomeka ibara ya 8 1 ndogo, katiba hii ni sehemu kuu katika Jamhuri ya Muungano kwa kuzingatia masharti ya katiba hii kwa kadri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano. Sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo haya ni kwamba ibara hii inapaswa itamke wazi kwamba ukuu wa katiba hii utahusika na mambo ya muungano tu kama yalivyo katika nyongeza ya katiba. Ibara ndogo ya 4 yaongezwe maneno kwa kadri utakavyokuwa unaohusu utekelezaji wa mambo ya muungano kama yalivyoorodhesha kwenye nyongeza ya katiba, na kwa hiyo itasomeka.
Mheshimiwa, unasoma taarifa gani hiyo?
Si
Mbona hii sio nani? Sio. Mimi ninayo hapa. Ukurasa gani huo?
ukurasa wa 28.
Umetakiwa usome taarifa alipoachia mwenyekiti. Kama unasoma nyingine hiyo haiwezekani.
Mwenyekiti, ngoja nifafanue, niachane na hii.
Eh?
Ngoja nifafanue.
Ukurasa wa
Ngoja nifafanue, niendelee na kufafanua. Niachie niendelee kufafanua.
inaelekea mwenzetu anacho kitabu kingine. Kwa hiyo sasa nitampa muda wa ufafanuzi. Una dakika 30 za ufafanuzi. Bado. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya tatu, nilikukatiza bila kutoa hoja. Tafadhali rejea ili utoe hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imeambatanishwa na bango kitita kwa ajili ya mambo yaliyoafikiwa na wajumbe walio wengi na maoni ya wajumbe walio wachache kwa ibara zote za sura ya kwanza na sura ya sita zinazofafanua maoni ya uandishi yanayopendekezwa katika kuandika upya kwa ibara mbalimbali ambazo kwa pamoja ni sehemu ya taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa matokeo ya kura zilizopigwa kwa sura mbili na ibara zake zote ni kwamba ibara zote zilizoafikiwa zilipata theluthi mbili za wajumbe kutoka Tanzania bara na wajumbe kutoka Tanzania visiwani isipokuwa ibara ya kwanza na ya pili ya sura ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi wajumbe walio wengi hawafiki muundo wa shirikisho na wala hawakuafiki muundo wa serikali tatu.
Naomba utoe hoja mheshimiwa.
Wajumbe walio wengi wameafiki uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali mbili.
Tumsikilize.
Aidha, tumeambatanisha matokeo ya kura zilizopigwa na ibara ya sura hizo kwa mujibu wa kifungu cha 64 kifungu kidogo cha kwanza kwa kanuni ya Bunge maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja ili taarifa ya kamati namba 3 iweze kujadiliwa na bunge lako na bunge maalum.
Msikilize, anatoa hoja sasa. Tumsikilize mwenyekiti anatoa hoja, ni hatua muhimu. Rejea sasa utoe hoja. Ala, ametoa hoja. Okay.
Naomba kutoa hoja.
Sasa namwita mwakilishi wa wachache Reverend Msigwa ili atoe ufafanuzi wa maoni ya walio wachache kwenye kamati namba 3. Una dakika 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii tena kukushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa mara ya pili kwa kunipa nafasi, na mimi kama miongoni mwa watu wachache waliopata nafasi ya kutoa maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa utangulizi